Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza ni kushukuru sana kuambatana na wewe katika ziara hii. Kama kiongozi kijana, nimekuona maeneo mbalimbali ukiwa unachukua hatua kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wapate maendeleo. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, eneo hili lililosimama linaitwa Makuyuni. Ni eneo ambalo lina senta kubwa kama unavyoona hapa. Mahitaji ya maji kwa eneo hili la Makuyuni ni lita 750,000, lakini uwezo wetu wa kuzalisha maji ni lita 250,000. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita 500,000. Mheshimiwa Rais, baada ya kuliona hilo, tulitoa maelekezo RUWASA, wamekwisha chimba visima vitatu, tuna uwezo wa kuzalisha maji lita 1,100,000. Bado hatuja develop mradi. Visima hivi tumechimba katika kitongoji cha Zaburi visima viwili na kisima kimoja tumesima katika kitongoji cha Melion. Sasa visima hivi vitatu vimekuwa na uwezo wa kuzalisha lita 1,100,000. Mheshimiwa Rais, ulishatupa maelekezo sisi Wizara ya Maji, wewe ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hutaki kusikia, hutaki kuona wamama wa Makuyuni wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, sisi wizara yetu ya maji ina mfuko wa maji ambao tunapotokea fedha kila mwezi, lakini katika fedha zile tuna fedha za dharura. Nimwelekeze katibu mkuu wa wizara yetu ya maji atoe fedha haraka, mradi hapa Makuyuni uanze na wananchi wa Makuyuni wapate maji safi salama na yenye kutosheleza. Mradi huu ambao tunaujenga kwenye kuzalisha lita 1,100,000 si kusaidia tu Makuyuni, lakini uende Mbuyuni, uende Losimingoli, la uende hadi Naiti katika kuhakikisha wananchi wa hapa wanapata huduma ya maji safi salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, eneo la Monduli ni eneo kwa mkoa wa Arusha limekuwa likitutesa juu ya changamoto kubwa sana ya maji. Mheshimiwa Rais, umedhamiria kama rais kuhakikisha eneo la Monduli linaondokana kabisa na tatizo la maji. Mheshimiwa Rais, eneo la Monduli na vijiji takribani 13 ambavyo havina maji, mahitaji yake tulivyofanya stadi ni lita milioni 7. Lakini Mheshimiwa Rais, sasa hivi umejenga mradi mkubwa pale Arusha, una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 200. Mahitaji ya maji katika jiji la Arusha ni milioni 109. Kwa hiyo tuna lita milioni 91 za ziada. Mheshimiwa Rais, ulishatoa maelekezo ndani ya mwezi huu wa 12 tunampata mkandarasi, tunakwenda kujenga mradi mkubwa zaidi ya bilioni 10. Cheze ya Mama Samia. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni ahidi mbele yako, mimi Juma Aweso sitokuwa kikwazo kwa wana Monduli kupata maji safi salama na yenye kutosheleza juu ya utekelezaji wa mradi huu mkubwa. Mheshimiwa Rais, tuna mradi hapa ambao amezungumza Mheshimiwa mbunge ambao wa 1.7 amezungumza juu ya mkandarasi kusuasua juu ya utekelezaji. Nimefuatilia Mheshimiwa Rais, tulifanya ziara na tumempata mkandarasi yule, lakini kama unavyofahamu utekelezaji wa miradi ya maji unategemeana na fedha. Sasa mradi huu ambao tunautekeleza kuna package ya advance payment milioni 250. Mheshimiwa Rais, nimepata taarifa tumepokea bilioni 25 mwezi huu kupitia mfuko wa maji. Nimwelekeze katibu mkuu atoe ndani ya wiki hii milioni 250 apewe mkandarasi yule, wananchi wale waendelee ujenzi wa mradi wa maji ili kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi na salama. Ndugu zangu wana Monduli na wana Arusha, maeneo haya ya Arusha si tu kwa uzalishaji, lakini ni maeneo ya wafugaji. Mheshimiwa Rais, maelekezo katika wizara yetu ya maji pamoja na wizara ya mifugo, hivi karibuni Dar es Salaam wametukabidhi mitambo kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Unatambua kabisa nchi yetu tumekuwa tukipata mvua misimu miwili, lakini wafugaji wamekuwa wakiteseka juu ya adha ya maji, wafugaji wamekuwa wakipoteza mifugo yao hususan katika kipindi cha ukame. Mitambo ile ambayo Mheshimiwa Rais umetupatia Tunakwenda kuchimba mabwawa kila kona ya Tanzania na maeneo muhimu ya kuanza, tunakwenda kuanza kazi hii Monduli. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, itoshe kabisa, Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya changamoto ya Watanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.